Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana mwanafamilia wa Mino TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na shukrani za kipekee zikuendewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujafanya hivyo, tunakuomba tafadhali subscribe long time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Hatimaye video ya ENJOY ya JUX na Diamond Platnumz imerudi rasmi YouTube baada ya kupotea kwa takriban siku 5. Video hiyo ilifutwa na msanii kutoka Congo DRC aitwaye Sapologwano ambaye ndiye aliyeifuta audio mwanzoni, alafu baadaye akaja akadili na video akaifuta pia. Mino TV tulipiga story naye baada ya video kuondolewa na akafunguka kwamba ameamua kuiondoa video hiyo kwenye YouTube baada ya kutokuwa na makubaliano mazuri kati yake na JUX. Akidai kwamba kuna baadhi ya mambo walikubaliana baada ya kufuta audio, walikubaliana baadhi ya vitu yeye na uongozi wa Juma JUX kwamba aweze kulipwa, na nadhani alienda mbali na kusema kuna kiasi cha fedha ambacho alitakiwa kulipwa na JUX, lakini baadaye akaona makubaliano hayajafuatwa na hivyo akaamua kushusha video kwenye YouTube. Sasa baada ya video kushushwa, of course African Boy JUX alikuwa hajazungumza chochote, lakini pia Diamond Platnumz kama msanii aliyeshirikishwa kwenye wimbo huo alikuwa hajazungumza chochote, ila asubuhi ya leo JUX kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ilikuwa ni usiku of course, kupitia ukurasa wake wa Instagram alitoa taarifa kwa mashabiki kwamba tayari video ENJOY imerudi rasmi YouTube na wanaweza kwenda kuenjoy video yao kama walivyokuwa wanaenjoy kuitazama mara kwa mara. Sasa baada ya JUX kudondosha hiyo caption kwenye ukurasa wake na kushare moja ya clip video ya scene inayopatikana kwenye hiyo video ya ENJOY, moja kati ya watu ambao walienda kucomment kwenye post ya JUX ni Diamond Platnumz, ambapo comment ya Diamond inaonyesha kumind kwelikweli huyu jamaa wa kuitwa Sapologwano, lakini kidesign kama anamuacha tu, kwa sababu Diamond anasema jamaa anaforce sana kufanya kitu, lakini ni vile tu imani na kumtii Mungu ndio sababu Diamond Platnumz anapotezea juu ya yote haya ambayo yanaendelea kutokana na audio pamoja na video ya ENJOY. Caption ya African Boy JUX iliandikwa namna hii: Music video ya ENJOY featuring Diamond Platnumz tayari isharudi YouTube. Tunaomba radhi kwa usumbufu wote uliojitokeza. We back now, keep enjoying good music. Asante. Link in my bio. Hivyo ndivyo alivyoandika JUX kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaomba radhi kwa mashabiki juu ya usumbufu uliojitokeza, video kupotea kwenye YouTube na mashabiki ku click link na kuambiwa kwamba video hii imeshushwa na msanii aitwaye Sapologwano. Sasa baada ya JUX kushare hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuandika kwa juza mashabiki kwamba video tayari imerudi, Diamond Platnumz alikuja aka comment namna hii: kijana analazimisha sana kufanywa kitu, inshallah Mwenyezi Mungu na aendelee kutupa hekima na busara. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz kwenye hii post ya Juma JUX. Narudia kile alichoandika Diamond Platnumz. Ameandika, kijana analazimisha sana kufanywa kitu, inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutupa hekima na busara. Sasa watu wanajiuliza hichi kitu ambacho umshikaji Sapologwano analazimisha kufanywa ni kitu gani? Na labda Diamond anadhani isingekuwa hekima na busara na kumtii Mwenyezi Mungu, ni kitu gani ambacho angemfanya umshikaji wa kuitwa Sapologwano? Na kumbuka ni msanii ambaye hayuko nchini, ni msanii ambaye yupo nchi jirani, Congo DRC. Lakini pia huyu Sapologwano kwa kule Congo si msanii mkubwa wala si maarufu. Ni msanii tu, ni underground ambaye anafanya poa katika anaweza kusema pale kwenye mji wao. Sasa hivyo ndivyo Nasibu Abdul Diamond Platnumz alivyo comment kwenye hii post ya Juma JUX. Anasema kijana huyu Sapologwano anaforce kufanywa kitu kibaya. Audio ilipotoka ya ENJOY, aliondoa huo mshikaji Sapologwano, aliondoa audio, ikawa tena ukienda kusikiliza audio ya ENJOY unaambiwa kwamba wimbo huu umeshushwa na msanii aitwaye Sapologwano, lakini baadaye ukawa umerudi fresh na mambo yakaendelea poa, kila kitu kikawa kiko on set, kukawa kuna usumbufu wowote hadi walipokuja kutoa video. Sasa tu majuzi video tena ikawa imeondolewa na msanii huyo huyo wa kuitwa Sapologwano. Nadhani huko mwanzoni nimekueleza the way tulivyopiga story naye na akafunguka kwa kutueleza kwamba aliamua kuiondoa video baada ya JUX kutokufuata makubaliano alokubaliana baada ya kuirudisha audio, kwa sababu Sapologwano alisema baada ya mazungumzo yao juu ya kutaka audio irudi, walikaa wakazungumza na kuna mambo alikubaliana yeye na uongozi wa JUX, lakini anaona siku zinaenda na hakuna chochote anachotimiza like makubaliano ambayo walishakubaliana huko before, na ndio maana akaamua kushusha video. Lakini pia tulimuuliza why uliamua kushusha video na si audio tena? Akasema mimi niliamua kushusha video kwa sababu video ndio inaenda viral, lakini video ndio yenye gharama kubwa, ndio maana nikaamua kushusha video kwa sababu najua itawauma na watanitafuta. Sasa pia alienda mbali kwa madai ya kwamba alishangazwa sana baada ya kurudisha audio, JUX alimtukana kwamba kwenye caption moja ambayo JUX aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram alimuita mpumbavu. Hivyo ndivyo Sapologwano alivyoongea. Kuna mambo mengi sana ambayo Sapologwano aliyafunguka kwenye hiyo exclusive interview tuliofanya naye kwa njia ya simu, na nadhani kupitia description hapo nimekuwekea link ya hiyo video, unaweza kwenda kuangalia ili kusikiliza mahojiano yetu mwanzo mwisho ambao tulipiga story na Sapologwano. But tunaambiwa na JUX, ENJOY tayari imerudi na inapatikana kwenye YouTube video ikiwa na quality ile ile, views wakiwa wale wale na wanazidi kupanda, na nadhani labda pia na utakuwa umemiss kuitazama, so utakimbia pale YouTube kwenda kuitazama. Tulimuuliza Sapologwano why umekuwa ukifanya ya mambo na si wewe tu, wasanii wengi wa hapo kwenu wamekuwa na tabia nowadays za kucopyright baadhi ya nyimbo za wasanii wa Tanzania, kwa sababu kama una kumbukumbu nzuri, nadhani unakumbuka kwamba hata msanii wa Kings Vanilla Music wimbo wake mpaka sasa bado hujarudi na umepigwa copyright na moja kati ya wasanii kutoka kwenye taifa la Kongo na mji ambao wanaishi huyu huyu Sapologwano. Na alituambia kwamba yeye anadhani ni kwa sababu wasanii wa Tanzania sio wabunifu na badala yake wanakopi vitu vyao, na ndio maana na wao wakaamua kutokufumba macho kuwa wanawachukulia hatua. So hayo ni moja kati ya mambo baadhi ambayo tulizungumza na Sapologwano. Kwa full interview unaweza kutazama link hapo kwenye description, itakupeleka kwenda kusikiliza mwanzo mwisho ni yapi ambayo tulizungumza pamoja na mshikaji. Mimi nikuombe tafadhali endelea kuwa pamoja nasi. Kikubwa zaidi unachotakiwa kufanya, usiondoke bila kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Na kama ilivyo ada, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Mimi nikujuze tu, kama utasubscribe YouTube channel hii, basi ujue utakuwa on time kupokea all update, all news, all info trend in town. Hazitokupita taarifa au habari zozote ambazo zinazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao. So kubwa unalotakiwa kufanya, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, na baada ya kusubscribe hakikisha na turn on notification ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,